Kama unavyojua leo ikiwa ni Machi 19, siku ya Jumamosi, siku nzuri kabisa. Kuna mbunge ya kibabe, mbunge ya kukata na shoka. Na hapa tunazungumzia timu ya wananchi, klabu ya Dar Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya KMC, ama unaweza kawaita wakusanya mapato kutokea pale wilaya ya Kinondoni. Na mbunge inapigwa saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, na tunakwenda kutarajia mchezo ambao utakuwa wavuta ni kuvuti, kwa sababu Yanga wao ndio vinara wa ligi yetu Tanzania bara wakiwa na alama zao za kutosha kabisa, na wanakwenda kwa ajili ya kutafuta alama nyingine na hatimaye waweze kuchukua mwali ama ndoo ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini KMC mchezo wa kwanza waliweza kufungwa licha ya mchezo kuuondoa Dar es Salaam na kuupeleka kule Songea, lakini waliweza kuambulia kichapo. Na leo hii tunakwenda kushuhudia mbunge ya kibabe ni ya kisasi ama ya Yanga kuweza kuendelea kupalilia shamba kwa ajili ya kupata ubingwa. Tuko na moja ya mashabiki kutokea hapa Kimamba, tukizungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu kuelekea kwa mtanange huu, yeye macho yake, masikio yake, matarajio yake, nini anatarajia ndani ya dakika 90. Kiongozi, habari yako?
Salama tu bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Filo Bernard Mabusa.
Bila shaka wewe ni mshabiki kindakindaki kabisa wa wananchi.
Hiyo sio la kuuliza.
Tuambie kuelekea mchezo wa leo Yanga dhidi ya KMC, nini unakiona?
Mpira utakuwa mgumu, mpira utakuwa mgumu kwa sababu hawa KMC ni wazuri. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans kama unavyofahamu hawajapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu Yanga watahitaji kuhakikisha kwamba wanatunza rekodi yao. Lakini pia KMC hawatakubali kufungwa na Dar es Salaam Young Africans. Lengo ni kutaka kujua kwamba wao ndio wanataka kuwa wa kwanza kuona kwamba wanamfunga Yanga, kitu ambacho na Yanga naye atakuwa kubali.
Kwa namna ambavyo kikosi cha KMC kilivyokuwa kwa sasa hivi, na pia wamebadilisha hata mwalimu, sasa yupo Itimana Tieli ambaye alitokea pale Simba akiwa kama mwalimu msaidizi, na katika michezo kadhaa wamekuwa wakifanya vizuri. Je, hiyo haiwezi kuleta upinzani dhidi ya Yanga?
Ndio maana nimesema mpira utakuwa mgumu kwa sababu nadhani wamecheza kama mechi 4 hivi, na mechi ambayo wamepoteza ni juzi na Coast ambao wamepigwa bao 3-2. Lakini hiyo yote haiwezi kuzuia Yanga isifanikiwe kushinda leo. Nina imani na timu langu, na imani na chama langu kwamba wana uwezo wa kushinda mechi ya leo. Tuna uwezo wa kushinda japokuwa mpira utakuwa mgumu sana.
Kuna baadhi ya wachezaji wakiwemo Saido, lakini pia hata Aucho, hao ni majeruhi ama bado wanauguza majeraha ambayo wameyapata kutoka kwenye michezo tofauti tofauti. Je, kukosekana kwa viungo hao wawili au wachezaji hao maridadi na wengine pia wakiwemo haiwezi kuleta hasara zozote katika mechi ya leo?
Kwa timu ya Yanga ni pana. Timu ya Yanga ni pana sana kwa sababu kukosekana kwa Saido au Aucho, bado kuna wachezaji kama huyu mchezaji Ushindi yupo pale.
Chico Ushindi,
Yupo Ambundo pale anaweza kucheza.
Dickson Ambundo.
Mimi sioni kama kuna mapungufu, yupo ambaye anaweza kazidi, kuna Feitoto pale, yaani kuna wachezaji wengi. Timu ya Yanga ni timu pana sasa. Kwa hiyo kila mchezaji atakayeingia pale atahakikisha kwamba anafanya kile ambacho amemwachia mwenzie pale.
Kweli timu ni kubwa, timu ni pana ama kikosi ni kikubwa, lakini katika michezo kadhaa akikosekana mtu kama Aucho, kulikuwa kidogo unaweza kuona kama kuna shida kwenye eneo la kiungo, haule utulivu wa timu. Kweli anacheza Abubakar Shwaboy, lakini pia unaweza ukamweka Zawadi Mauya, lakini utulivu wa Aucho ukimkompea na mtu kama Zawadi Mauya, wewe kwako unalizungumziaje?
Mtangazaji, nadhani wewe umewahi kushuhudia mechi zote ambazo wachezaji wamekuwa. Kwa mfano mechi tuliyocheza juzi.
Ndio
Hii mechi tuliyocheza juzi ambayo tulicheza na sio wa Somalia hao ya ligi ambayo tumecheza na hawa vijana wanaita, wachezaji wengi walikuwa hawapo na wamecheza mpira mzuri, wameonyesha uwezo wao.
wa Somalia au mechi ya ligi,
Hiyo mechi ya Somalia, wachezaji waliocheza ni wale vijana wadogo ambao hawajacheza mechi na wameonyesha uwezo wao mkubwa, na wachezaji wengi wenye majina walikuwa wako nje. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga ni timu pana. Yanga ni timu pana, ina uwezo wa kumchezesha mchezaji yoyote na akafiti pale. Hakuna shida.
lakini tayari wewe ushajisajili?
Oho, nikuonyeshe.
Nimeuliza.
Aya, nikuonyeshe.
Tayari?
Sasa mimi mwananchi, kwani nisijisajili? Nishajisajili tayari, japokuwa wenzangu wote ambao wamejisajili wamerudishiwa majibu kwamba wanawatambua na wasubiri kadi zao. Wao wamepata taarifa tokea juzi.
Lakini mimi nimepigiwa simu na kiongozi mwenzangu, kiongozi wa tawi la Wape Salamu Kimamba kwamba umepata taarifa. Nimepitia kwenye mtandao wangu sijaiona ile taarifa, lakini sina mashaka kwa sababu tayari mimi ni kila kitu na nimepeleka pesa, nimetuma pesa na wamerudishia majibu kwamba pesa zimeingia kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni mwanachama, sio naongea kama mimi mwanachama.
Kuelekea sasa mtanange huu, matumaini yako yapoje kwamba je, mwananchi leo anakwenda kuchukua alama tatu kujikita kileleni zaidi ama KMC anakwenda kuharibu ile rekodi?
Malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa, na kama malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa, hatutarajii kupoteza mchezo wa leo.
Je, unawaambia nini mashabiki wenzako ambao wanapatikana ndani ya wilaya hii ya Kilosa?
Nilikuwa na wasii mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wa Kilosa. Tunatakiwa tulipe michango, na ikiwezekana nadhani viongozi wa kitaifa wametangaza kwamba kama kuna tawi halijakamilisha idadi ya watu wanaohitajika, wale watu 100, basi wajikusanye watengeneze tawi moja, wajiunge. Yani kwa mfano Kilosa kama hakuna tawi halijakamilika au Kimamba hakuna tawi halijakamilika, basi tuongeze nguvu katika tawi jingine ili tutimize idadi ya watu 100. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwa sisi wana Kimamba, tawi la Wape Salamu, tunaomba wenzetu wa Chanzuru, Malangali, Ludewa wanachama, basi kama wanania kujisajili, na pia tutawafuatilia ili tuhakikishe tunahamasisha waweze kutia nguvu kwenye tawi la Wape Salamu Kimamba ili tutimize ile idadi ya watu 100.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Basi hii ni Abby1 Media tukiwa tunaunguruma na moja ya mshabiki ama mshangiliaji ama anakuambia anakaribia kwenda kuwa mwanachama, kwa sababu taratibu zote ambazo zimeweka na klabu ya Yanga amekwisha kuzifanya ama amekwisha kuzifuata. Endelea kutufollow kurasa yetu ya Instagram kama Abby1 Media, lakini pia usisahau kwenda kule YouTube channel, kwenda kule kusubscribe channel yetu kama Abby1 Media. Point ya msingi, nenda kule basi kaguse kile kikengele kwa ajili ya kuweka notification na uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, burudani na mambo yote ambayo unakwenda kuyafahamu kupitia kule. Mimi ni Cosmas Dos Santos. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine tena.